Lakini mbili, tumia damu ya Yesu kuvunja maagano.
But also use the blood of Jesus to break covenant.
Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile.
Hebrews 12. And Jesus, the mediator of the New Testament, and the sprinkling blood, what I want to see,
Ninachotaka uone hapa ni mjumbe wa agano jipya. Kwa damu yake Yesu Kristo ana uhalali wa kutengua maagano yote yaliyofanywa.
by the blood of Jesus, his legal rights to break down all the covenant.
Na ile damu ya Yesu hata sasa inaweza kutengua na maagano yanayokutesa ya familia yako.
And that blood of Jesus, even now, it can break all the covenants of your family.
Akisema, hii ni damu yangu ya agano mlioamriwa na Mungu.
It says, this is my blood of covenant. You are commanded by God.
Ni tafsiri ya nini ile andiko?
What it means,
It is a command of the blood of Jesus.
ni amri ya damu ya Yesu.
Na hii damu ya Yesu ina uhalali wa kuvunja maagano yote.
And this blood of Jesus has the right to break all the covenants.
Haijalishi kwenye familia watu wanazaliwa vilema kwa sababu ya maagano.
Regardless in the family people are born with disability because of this.
Damu ya Yesu ikiwa introduced kwenye hiyo hali, inavunja hilo agano.
When the blood of Jesus is used to break that covenant,
Haijalishi kwenye familia watu ni maskini kiasi gani, lakini damu ya Yesu inapoikuwa introduced kwenye mazingira kama hayo, inavunja maagano.
regardless how poor you are in the family, but the blood of Jesus in that family, it will break all the covenant.